Shalom, naitwa David Sima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku ya mahusiano. Leo tutajifunza mambo 7 ya kujua kama ni mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano hadi ndoa. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia mambo 7 ya kujua kama ni mtu sahihi wa kuingia naye kwenye mahusiano hadi ndoa. Kwanza, jambo la kwanza unapaswa kufahamu, mtu sahihi wa kwanza ni wewe. Kwa hiyo unapaswa kutengeneza usahihi wote ambao unauhitaji kutoka kwa mwenzako. Vile unataka mtu atakayekuwa na wewe, basi wewe mwenyewe unapaswa kuanza kuishi katika hayo yote. Mfano, unahitaji mtu wa kuwa na wewe kwenye mahusiano awe ni mwenye tabia njema. Wewe mwenyewe unapaswa kuanza kuziishi hizo tabia njema. Kwa hiyo vile ambavyo unatamani kuwa na mtu ambaye ni mcha Mungu, wewe mwenyewe anza kuwa ni mcha Mungu ili uweze kukutana naye. Kwa hiyo anza kuyaishi yale yote ambayo unayatamani kwa mwingine. Jiulize, kama wewe ni sahihi, wewe unahitaji mwanamke sahihi. Je, wewe ni mwanaume sahihi? Jiulize. Mtu sahihi wa kwanza ni wewe. Anza kwanza kujijenga wewe kuwa mtu sahihi. Jitazame wewe kwanza. Kama huna sifa za mtu sahihi, basi uanze kuziishi. Tutaangalia, je, ni mambo gani ambayo mtu sahihi anapaswa kuwa nayo? Na jambo la kwanza, mtu huyu sahihi lazima awe na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni kumwogopa Mungu na kukubali kutembea katika mwenendo safi, na hutaweza kuwa na hofu ya Mungu kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu sahihi anatakiwa kuwa na Yesu moyoni mwake atakayemwezesha kushinda dhambi na kila tabia mbaya, na tofauti na hapo ni uharibifu mtupu. Mtu aliye na Yesu moyoni mwake hataweza kukufanya kitu kibaya kwa sababu anamwogopa Yesu na sio wewe. Kwa hiyo nje na hapo, uwe tayari kucheza bahati nasibu kwa habari ya mahusiano yako hadi kwenye ndoa. Ila uhakika wa mahusiano na ndoa bora ni kuwa na mtu ambaye anaye Yesu moyoni mwake na amekubali maisha yake kugeuzwa na sio maisha ya dhambi. Na jambo la pili, mtu sahihi anaeleweka na kila kitu chake kipo wazi na hakina maswali mengi. Mtu sahihi anaelewa maono yake ya baadaye ni yapi, anaelewa kusudi lake ni lipi hata duniani. Sio mtu wa kubadilika badilika kama kinyonga, bali yuko clear kwenye kila kitu. Ukikutana naye utajutia, maana mipango yake iko wazi, utamfurahia siku zote. Kama ni mwanaume akija kwako mwanamke ili akuoe, mtu huyu atakuwa wazi kwako, na endapo utamkubali hutajuta, maana mambo yake hayana kona kona. Vivyo hivyo mwanaume ukimkuta mwanamke sahihi, hatakuwa na kona kona nyingi, bali atakuwa wazi, na kama mtakuwa kwenye mahusiano hadi ndoa, utayafurahia mahusiano yenu. Na jambo la tatu, mtu sahihi ni mwaminifu. Mtu sahihi siku zote ni mwaminifu kwenye kila eneo la maisha yake. Mtu huyu ni mkweli na hawezi kukudanganya kwa sababu maisha yake yamegeuzwa na Yesu Kristo. Mkiwa kwenye mahusiano hadi ndoa, hawezi kukusaliti, bali atabaki na wewe siku zote. Mtu huyu ni muwazi katika mambo yake, hana jambo lolote la kuficha ficha. Katika kila jambo atakalokuuliza atakujibu vizuri bila shida yoyote, na huyo ni mtu sahihi. Na jambo la nne, mtu sahihi atakuheshimu, atakupenda na hukutii. Heshima ni kwa kila mtu, kila jinsia inahitaji heshima. Hivyo mtu sahihi siku zote atakuheshimu wewe, na yeye mwenyewe anajiheshimu, na huwezi kumkuta kwenye mambo ya kujishushia heshima kama kupigana, kujihusisha na wizi, kuharibu mwili kwa madawa ya kulevya na mambo mengine yote yanayofanana na hayo. Mtu sahihi atakupenda, na hili ni agizo kwa mwanaume kumpenda mwanamke kama ambavyo Kristo analipenda kanisa. Mwanaume sahihi kwako atajitoa kwako kwa hali na mali kwenye kila eneo kuhakikisha mambo yanaenda. Mwanamke sahihi kwako atakutii kama ambavyo kanisa linamtii Kristo.
Hatakuwa mkatili wala mgaidi katika maagizo utakayompatia kwa ajili yako na kujenga familia. Huyo ni mtu sahihi. Na jambo la tano, mtu sahihi atakujali, kukuhurumia na kuwa karibu na wewe katika nyakati zote. Nyakati za shida na raha atakuwa karibu yako na hata kukimbia kwa sababu tu anakupenda na alikuchagua. Wakati unamhitaji atakuwa karibu yako na kukusaidia. Ukipitia hali ngumu hatakuacha, bali atakuwa na wewe siku zote, na bega lake itakuwa sehemu yako ya kuegemea. Mtu sahihi atayatetea mahusiano yake siku zote, katika changamoto zote, hatakubali kukuacha, bali atasimama na wewe. Na jambo la sita, utapata amani utakapokutana naye huyo mtu sahihi. Ukikutana na mtu sahihi moyoni mwako utakuwa na amani ya kutosha. Utashangaa kuna namna moyoni mwako utakuwa na amani ambayo itakujulisha kweli umekutana na mtu sahihi. Amani hii hujazwa na Roho Mtakatifu ndani yako, na amani hii ni ya Yesu Kristo ambayo hutujulisha pale ambapo unapaswa kuchukua hatua na kukuongoza katika jambo fulani. Wewe ni shahidi, kuna siku ulishawahi kukutana na mtu lakini moyoni mwako ulikosa amani sana ya kuwa naye, lakini haikuchukua muda mliachana. Lakini kuna yule baada ya kukutana naye ukapata amani tele, yani unatamani hadi kila mmoja ajue kuwa upo naye, ndio mmedumu mpaka sasa. Unaona eh? Huyo ni mtu sahihi, lazima upate amani ya kuwa naye. Na jambo la saba, lazima utavutiwa naye kwa jinsi alivyo. Ukikutana na mtu sahihi, lazima utavutiwa naye hata kwa mwonekano wake, na utafurahi kuwa naye siku zote. Na kuna wengine kwa mara ya kwanza huwa hawavutiwi na mwonekano, ila kutokana na amani ndani yake ya kutosha humfanya huyu mtu kuvutiwa naye taratibu na kupata kibali kwake. Niongezee, mtu sahihi atakuwa tayari kujifunza na kubadilika. Maisha ya mahusiano hayahitaji mtu aliyekamilika, bali yanahitaji mtu ambaye yuko tayari kujifunza kila siku, kwa maana huwezi kujua na kufahamu kila kitu. Mtu huyu atakuwa tayari hata kushauriwa na mawazo yake hayatakuwa ni amri, bali yuko tayari kupokea ushauri na kuchukuliana na kubadilika. Mtu huyu sahihi atakuwa mwenye kusamehe na siye mtu wa kuhesabu mabaya. Utakapomkosea ataona kusamehe ni bora kuliko ugomvi. Na nihitimishe kwa kusema kuwa utaweza kumtambua huyu mtu sahihi kama utakuwa ni mtulivu ndani yako na kuruhusu Mungu ayaongoze maisha yako bila kuongozwa na hisia na mihemko ya muda mfupi. Hivyo unapaswa kuimarisha mahusiano yako na Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kuomba, na kama hujampokea Yesu ufanye hivyo kwa kuwasiliana nami kwa namba 0769656722. Mungu akubariki sana. Asante kwa kujifunza. Niandikie kwenye komenti ni kitu gani umejifunza. Ni maombi yangu mimi, Mungu akukutanishe na mtu sahihi. Mungu akutengeneze uwe mtu sahihi. Mungu akuepushe na tabia mbaya za kukuondoa kwenye reli ya kuwa mtu sahihi. Asante sana kwa kunisikiliza.